Ila hili la kusema ni laana la kumwita Juma Mgunda na kumfananisha andazi, hii ni kweli kwamba Ally Kamwe amelizungumza, lakini hii adhabu yake ni bado.
Kisugu, kwenye kushindwa ama kukosa kombe kwa klabu ya Yanga kulikuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa, kila mtu anaongea kwake, ambazo ndo huenda ikawa ni sababu za wao kukosa. Wapo watu ambao wanaamini kwamba hali ya hewa imesababisha, tunafahamu palikuwa na mvua kubwa imenyesha siku ya jana asubuhi kabla mchezo na siku ya juzi usiku wake. Mbali na hivyo, kuna baadhi ya watu wanasema labda maneno ambayo afisa habari ama msemaji wa klabu ya Yanga Ali Saleh Kamwe aliyezungumza siku ambayo kabla ya mchezo wa fainali ya kwanza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, yale ya kumfananisha kocha wenu Juma Mgunda na Andazi, alizungumza pale, ukipewa Juma Mgunda na Andazi yupi ambao unaweza kumchagua? Akaenda mbali zaidi akajaribu kumwambia Faisali kwamba ukipewa Andazi na mshauri wa Faisali unamchagua yupi? Washabiki wa klabu ya Yanga wakasema Andazi. Hii inamaanisha kama wao wanaona kama ni laana ambazo Yanga walizitengeneza kabla ya mchezo huu. Wewe unasemaje, kweli matokeo haya ni laana ambayo Ali Saleh Kamwe alitengeneza sambamba na mvua ambayo wengi wanaamini mvua labda nyinyi ndo chanzo cha mvua ile, hasa kwenye mechi ya kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Unajua kuna vitu vingine baza ni vingumu sana kuvijibu, ngumu sana kuvijibu. Lakini kwa sababu umeniuliza, wacha tu nivijibu. Kuna watu wanatengeneza fikra ambazo hazina msingi wala hazina maana. Leo Simba angekuwa mtaalamu wa kuleta mvua, basi Simba tungekuwa matajiri blaza, kwa sababu huko Dodoma kuna mazabibu yanakauka, huko Iringa huko kuna mazao yanakauka. Hivi tungekuwa na utaalamu wa mvua, si tungepeleka kuwasaidia Watanzania ili mradi vyakula viwe vingi tuweze kunusurika. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni maneno tu ambayo propaganda watu wanatengeneza ya kushindwa. Ila hili la kusema ni laana la kumwita Juma Mgunda na kumfananisha andazi, hii ni kweli kwamba Ally Kamwe amelizungumza, lakini hii adhabu yake ni bado. Adhabu ya haya maneno wanakwenda kuadhibiwa Jumatatu Tanga kwenye FA Azam Federation Cup. Adhabu ya haya maneno wanakwenda kujua athari ya haya maneno aliyozungumza Ally Kamwe, kumfananisha Mgunda na andazi, mfalme wa Tanga Juma Mgunda. Adhabu yao wanakwenda kukutana nayo siku ya Jumatatu ya tarehe 12 Tanga. Niseme tu kidogo hapo kwa sababu umenikumbusha mambo ya Tanga. Tarehe 12 mwezi huu, ambapo ndio siku ambayo wanatanga wanasema siku ya maandazi mkoa wa Tanga.
Siku ya maandazi
mkoa wa Tanga. Ni siku ambao wameamua kuenda kutoa adhabu kwa Dar es Salaam Young Africans ambayo nina imani ndani ya miaka 15 20 Yanga hawajawahi kukumbana na hiyo adhabu kwenye football Tanga hiyo. Pia siku hiyo itakuwa siku nzuri sana Tanga, kwa sababu unatoka kuangalia fainali ya Azam Federation Cup unakwenda katika tunzo za mastaa Tanga hiyo, ambayo najua siku hiyo ndiko ambako mastaa watachaguliwa. Usiku wa mastaa unaitwa, zile tuzo ambazo zinatolewa na bodi ya ligi inayosimamiwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Sio, umeelewa vizuri? Lakini zuri zaidi ninalopendeza zaidi zile tunzo kwa mara ya kwanza zinafanyika kwenye viunga vya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Nilikuwa nasema sana mimi, nawaambia kuna uwekezaji mkubwa umefanyika katika nchi, umefanywa na chama cha soka chini ya Mheshimiwa Rais Karia, makamu wa Rais Nyamlani, huku mpambanaji akiwa katibu mkuu Bwana Kidao. Ndugu waandishi, nendeni Tanga mkashuhudie. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kutengeneza historia, mastaa wa nchi wanachaguliwa wakiwa katika viunga vya TFF. Kwa hiyo hizi sababu nyingine za kusema sijui Simba umeleta mvua, hivi tungekuwa na uwezo wa kuleta mvua kuchukua ubingwa, kwa nini ubingwa wa NBC sisi umetushinda na tuna uwezo wa kuleta mvua? Kwa nini hatujaingia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika kama sisi tuna uwezo wa kuleta mvua na mvua ina uwezo wa kutupa matokeo? Huku ni watu ambao wameamua kutuchafua.
Wanasema Yanga wakishika mpira mvua inanyesha, ila wakishika USM Alger mvua inyeshi.
Sasa mimi hayo sitaki kuyajibia kwa sababu mimi sikuwa mmoja wa shahidi katika hayo. Sio, umeelewa vizuri? Lakini la tatu, umezungumzia swala la Faisal Salum Feitoto. Sikupenda sana ile jambo nilirudie.
Nafikiri tumemsikia Fei amezungumza mambo mengi sana, si ndio? Hadithi nyingi sana Fei amezungumza, lakini nitaka niseme vitu viwili tu ambavyo katika vitu vile ambavyo namsikiza Fei. Cha kwanza nimejifunza na wachezaji wa Tanzania wajifunze, pindi endapo wanapokwenda kuingia mikataba na hivi vilabu, lazima wawe na watu makini wa kusimamia katika mikataba yao. Si mmeelewa vizuri? Cha pili, Watanzania tunatakiwa tujue namna ambavyo wachezaji wetu wazao wanavyoishi katika maisha katika hivi vilabu. Lakini mambo mengine no doubt.
Umezungumzia rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia, mmoja ya watu ambao wameungana na Yanga kuelekea nchini Algeria. Bila shaka na yeye ni mtu ambaye jana amepokea maumivu. Kulikuwa kuna baadhi ya maneno watu wanasema Karia kama na element za Usimba hivi. Hii inaashiria nini? Wanasema Simba ameungana na Yanga au ndo urais?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Wallace Karia. Ni mtu jasiri, ni mtu shupavu, ni mtu mvumilivu. Ni mtu ambaye anaonekana dhahiri shairi amesomea namna ya uongozi unakuwaje pindi unavyopewa nafasi ya kuwatawala watu. Hakuna watu walioongoza kumtukana na kumkashifu nchi Rais Karia kama watu wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini yeye ni rais wa mpira,
Rais wa vilabu vyote.
rais wa vilabu vyote, na ndio maana ana support kila kona. Jaribu kufikiria, ana siku karibuni ya 3 au ya 4 yuko mbali na familia yake, amesafiri na ndege yani imepungua zaidi ya masaa 7.5 mpaka masaa 8. Sio, umeelewa vizuri? Amekwenda kufanya nini? Maana yake amekwenda kusupport klabu ambayo inatoka kwenye nchi yake. Na ndio maana hapa umenikumbusha maneno ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliposema, unapokuwa kiongozi basi jua wewe kiongozi wa watu wote. Huu ni ujasiri ambao anaonyesha Mheshimiwa Wallace Karia. Mimi nastahili kwamba tumpongeze katika hichi ambacho alichokifanya. Ameonyesha umuhimu wake na ameonyesha standard yake, na hii inawafundisha wanayanga. Na sababu kubwa haya maneno mambo yalivyotoka hivi, hawa viongozi wa hivi vilabu hawaweki wazi namna ambavyo chama msaada wanaotoa juu ya hivi vilabu pindi vinavyoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Si umenielewa au nirudie? Na laiti kama ingekuwa hawa viongozi wanaweka wazi misaada wanayoipata kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira, kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha mpira, kutoka kwa makamu wa rais, sisi mashabiki huku na wapenzi tusingekuwa tunatoa maneno ya kejeli na kashfa na kuwatusi hawa viongozi. Kuna kazi kubwa na kuna misaada mikubwa wanaifanya hawa viongozi wakubwa wa chama cha mpira kuhusu vilabu vyetu. Na siku zote wanasema haiwezekani kwenye familia kuwa bora bila ya kumjua baba bora. Ili familia iwe bora lazima baba awe nini? Awe bora. Mafanikio tunayoyapata katika vilabu vyetu kwenye nchi hii, inakuwaje tunakosa kukitaja chama cha mpira wa miguu Tanzania? Sikaka umeelewa vizuri? Leo ubora wa hivi vilabu, ubora wa ligi yetu umechangiwa na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kwenye hii ligi, ambao umesimamiwa na chama cha soka cha Tanzania. Si unaelewa vizuri? Fursa iliyopo na kanuni na sheria zilizowekwa na chama, na ndipo maana zimetoa fursa. Leo tuna uwezo wa kusajili wachezaji 12, 13 kutoka kwenye nchi nyingine, maana yake kuingia kwenye ligi yetu. Hii South Africa hakuna sheria ya wachezaji watatu. Hii Misri hakuna. Lakini chama kwa sababu kinaona kwamba tunapush mpira wetu uliweze kusogea, chama kimetengeneza taratibu kuona kwamba hivi vilabu vinasajili watu kuja kutusaidia katika ligi yetu. Na ndio maana leo tumekuwa na ligi bora, leo tumekuwa na vilabu bora. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Karia anafanya kazi.
Tumalize na hii. Bado miezi michache tu kuelekea kwenye Super Cup, ligi ambayo naweza nikasema michuano ambayo inahusisha timu 8 bora. Kuna wakubwa kule, kina Wydad, kuna kina Mamelodi. Kwa kikosi chako cha Simba Kisugu unakifahamu jinsi tunavyokwenda, unaionaje? Utafua dafu kweli kabla ya usajili kwanza?
Unajua siku zote ukienda kwenye zile shughuli za wakubwa zile katika maulidi, kuna mzigo unatengwa mchele kwa ajili ya mashehe tu. Si umeelewa vizuri?
Mashehe.
Afu mashehe wanakuwa na mbwembwe.
Nakwambia lete wali nazi, wali mweupe.
Wanachagua.
Au lete wali mweusi, wanachagua. Sasa unapozungumzia mashindano ya Super Cup unazungumzia mashindano ya wakubwa, brother. Bingwa wa shirikisho ambaye USM Algeria amepata zawadi ya dola milioni 2 sawa sawa na bilioni 4 na something. Pesa aliyopewa Simba kwenye maandalizi ya Super Cup ni bilioni 5 milioni 800 na something. Si umenielewa maana yangu hapa?
Mzidi bingwa wa shirikisho.
Hapa ndio unapozungumza klabu kubwa katika bara la Afrika inamzidi bingwa wa shirikisho, ni pesa ya maandalizi. Kwa hiyo unapozungumzia mashindano ya Super Cup, Simba tunajua umuhimu wake chini ya Jemedari Salum Abdalla na mtendaji mkuu Imani Kajula, na ndio maana wako kwenye mikakati na mipango thabiti ya kuhakikisha wanafanya usajili uliokuwa bora ambao tunakwenda kupeleka ushindani wa hali ya juu katika mashindano ya Super Cup. Umuhimu wake tunaujua. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba panahitajika uvumilivu, na naamini kwamba viongozi wetu wanakwenda kufanya kile kitu ambacho kila mwana Simba anatamani kukiona.